Sehemu za asili nikafanyiwa hapo wilaya ya Inyonga, nikafanyiwa tena ya pili, ikaendelea tu kuvimba, nikarudi tena.
Ndio. Yaani ulikuwa unafanyiwa kuondoa uvimbe. Wakiondoa unarudi tena.
Wakiondoa unarudi tena uvimbe.
Uvimbe. Aha.
Nikirudi ya tatu, daktari akasema kwa kweli mimi ni daktari, lakini hili limenishinda.
Uvimbe ulirudi.
Uvimbe umerudi.
Kwa hiyo ulikusumbua kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 20 nahangaika nao.
Haya, tuendelee.
Basi akaniambia niende Makete mkoa wa Njombe, ambao kule kuna madaktari wa mfumo wa kizazi na mkojo. Basi nikaenda huko, akaniambia utaenda na namba ya simu, ukifika kule basi tawasiliana na yule daktari. Nilipofika kule nikawaeleza madaktari, wakasema umefika.
Ndio.
Nikakaa siku 3, wakanifanyia operation. Wakaniambia utoke ukae kambini kwa sababu hali yako ni nzuri. Nikakaa kambini siku 7, uvimbe ukarudi tena. Nikawaambia madaktari, wakasema basi uende tu nyumbani ukakae kwanza ndani ya miezi 2, alafu uje tuje tukuhasi tu mzee.
Wafanyeje?
Waje wanihasi.
Yaani wavunje nguvu zako zote.
Basi nikarudi tu nyumbani.
Yaani maana yake wamuhasi, si ndio? Ufanyeje? Kuua nguvu za kiume zote. Wakasema waondoe zote.
Wakasema waondoe zote.
Aha.
Basi nikakaa miezi 2 nikarudi.
Ukiwa unasubiri kuondolewa
Nikiwa nasubiri kwenda kuhasiwa. Miezi 2 ifika nikarudi tena. Nilipofika Uyole Mbeya, kuna mama mmoja akasema hapana, usiende baba, kuna mafuta ya upako nikupeleke ukanunue.
usiende.
Nikamuuliza yako wapi?
Haleluya. Aha.
Akaniambia ngoja nifunge duka nikupeleke.
Ndio.
Akafunga duka, tukapanda kwenye bajaji tukaenda mpaka pale kwenye hilo duka.
Aha.
Nilipofika pale yeye alielezea akasema kwamba huyu baba leo anaenda kuhasiwa.
Mama anaeleza.
Na mama anaeleza. Yule mhudumu wa pale akasema kwamba hatahasiwa kwa jina la Yesu.
Aha.
Basi akaniuzia hayo maji, akanipa na mafuta, nikanywa pale pale mafuta, nikanywa na maji. Akasema hutaasiwa baba, na kuomba uendelee tu na safari kwenda hospitali, lakini hautaasiwa.
Ndio. Aha.
Basi asubuhi niliendelea na safari, nikafika kule Makete kule, wakanifanyia, wakasema kwamba baba, hali yako ni nzuri, ufanyiwi tena operation.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kutoka pale daktari akaniambia ngoja tukuchunguze ndani ya siku 4. Nilikaa siku 4 hospitali. Hiyo ya 5 wakasema baba, majibu yametoka vizuri, huwezi ukaasiwa tena.
Haleluya. Subiri kidogo. Ulipokuwa umetoka hospitali uliposema tukwenda kukuhasi, si ndio? Wakati uvimbe umerudi, ukaenda nyumbani.
Uvimbe umerudi kabisa. Nikaenda nyumbani.
Ulipopaka mafuta ulipata hali gani?
Nilipoyapata mafuta nikanywa na kupaka, alafu na maji nikanywa na kuchanganya kwenye maji nikaoga pale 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 kwa yule mama.
Ukapata hali gani? Ukapata hali gani baada ya kupaka mafuta?
Yaani maumivu yakaisha, nikabaki na uvimbe ambao ndio nilifika nao hospitali, lakini maumivu hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Baada ya siku 4 daktari akasema kwamba hata uvimbe baba naona unaisha, uende tu nyumbani, hautaasiwa baba.
Pigia Yesu makofi. Unayo furaha? Unayo furaha?
Ena furaha Yesu Kristo.
Nani amekuponya? Njoo hapa.